Nimesema tangu siku ya mwanzo kama ili tamasha letu litakuwa lina michezo aina yote na tutafanya burudani kwa watu aina zote. Ndio maana leo mmeona game ya wanawake. Jimboni kwetu tunao timu ya watoto wa kike wanaocheza football. Kwa hiyo tumecheza nao hao watu wenzetu wa Bomani, mitaa ya Bomani kule, lakini kama mnavyoona tumewafunga magoli 5. Kwa hivyo sisi tuko vizuri kila sekta. Kwa hivyo tunaendelea kushangilia bonanza letu kutokana na uzuri wa vijana wetu kama tulivyo. Of course hivi vipaji sio vibaya, lakini jambo hili unajua limechelewa. Jambo jipya ndo kwanza limekuja. Kwa hivyo whatever walivyokuwa tumeweza kuwapokea, lakini wapo wanaendelea kufanya training. Na ile timu yetu uzuri wake yuko ndani ya jimbo na uwanja wake wa mazoezi ndio huo ambao wamecheza leo. Kwa hivyo tunajaribu kuona tutaboresha vipi na wao katika viwango vyao, lakini tumesema ndani ya wiki yetu hii kila aina ya mchezo basi nao tutawagaia nafasi na wao waone, wajione ni miongoni mwa wale ambao part of hii Pondeza Festival. Sisi jimbo letu lina vipaji vingi yani, mpaka wezi wapo, lakini ndo tunaenda nayo moja baada ya moja. Kwa hivyo mpango upo, lakini hatuja recognize sasa hivi lini tutaanza, lakini tumo katika hiyo mipango ya kuona kila sekta nayo tunaigusa. Fedha zipo na hapa mnajua mambo ya fedha ndo penyewe. Lakini nimesema tunaogopa kuwatajia leo mwanzo kabla siku haijafika, ili watu wakaja wakarukiana au wakafanya vile ambavyo tutaondosha ladha ya nini. Unajua inapokuwa zawadi fedha, mara nyingi watu wanathaminisha ile thamani, basi wanajituma na wanaweza kufanya kitu chochote. Unajua sisi mitaa yetu hii tunajuana wenyewe, ndio maana tumeweka hiyo category. Lakini siku ile ya siku asubuhi kabla ya kuanza tutasema ni how much. Lakini sasa hivi ili kufanya kuto kwa watu wasije wakafanya yale mambo mengine, lakini nyinyi mnajua sisi tukifanya jambo letu ndani ya jimbo letu la Chumuni hatuna mbaya. Zawadi zitakuwa nzuri kiasi ambacho nyinyi wenyewe mtakuwa mtashindwa kuamini. Kama nilivyowaambia siku ya mwanzo, sisi hapa mjini kama vile zawadi zetu sio ng'ombe wala mbuzi kama donge labda chani, sawa. Sisi huku zawadi zetu ni fedha, na tunapotoa fedha manake lazima zikizi wale wachezaji wote. Kama wako 20 kwenye timu, lakini lazima kila mmoja aweze kupata pesa ya kuweza kutumia, au wakiamua wenyewe basi lengo langu zawadi itakayotoka itakuwa wakiamua, basi inawezekana ikawa ni source ya income yao wakiweza kujikusanya timu yoyote ile. Ndio maana hata mwaka mitatu nyuma nilifanya ligi kama hii, nikasema nataka watu wa jimboni tu, lakini nini mazumuni, nilitoa zawadi ya gari. Nilitoa zawadi ya gari, ile gari iwe ni mtaji wa wale ambao watakaoshinda. Kwa hivyo na hawa watu tutawapa pesa ambazo kiasi fulani itakuwa wakiamua itakuwa ni source of income yao. Hiyo ndio malengo yangu mara nyingi, sio la kuja leo wakigawana wakifika juu wakinunua malai khalas. Hapana, tutawapa ambayo ni source of income. Wataitumiaje sasa ni wao watakapojiendeleza. Watu waje kwa wingi, lakini kubwa zaidi ili watu waje wengi, tunawategemea nyinyi waandishi wa habari, jinsi gani mtakapowafikishia wadau ambao wanapenda michezo. Na siku ya fainali michezo itakuwa mingi kama mlivyosikia, itakuwa iko nage, kuvuta kamba wanawake wanaume, kula maandazi, mbio za magunia, kufukuza kuku, mpaka mashindano ya kunywa maji basi pia tutaweka. Nani ana uwezo wa kunywa lita nyingi za maji kwa wakati mmoja pia yatakuwepo. Kwa hivyo itakuwa category nyingi, na siku ya fainali tunaanza asubuhi kuanzia saa 2 tunakwenda mpaka muda wa football. Football itakuwa ya mwisho.
Asante mheshimiwa. Mchezo gani hapo?
Mimi kwanza naanza kuvuta kamba. Nachagua kuvuta kamba. Haya.